Wabarakatuh. Karibuni tena katika darasa yetu ya Taalimu Lmutaallim, ikiwa sasa hivi tuko ukurasa wa 44, 45 na 4, ukurasa wa 44. Tunaposoma, mtu anatakiwa kwanza awe na tawakkul, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia atambue kwamba yeye ni mtu ambaye atakutana na tabu katika kusoma kwake, ikiwepo njaa na mambo mengine. Kwa hiyo yote hayo ayavumilie. Ndio jana tukasoma kisa cha Nabii Musa alayhi salam kwamba aliitisha chakula, lakini akasema laqad laqina fi safarina hadha nasaba. Sawa eh? Hii yaambiwa liyulama anna safara lilmi la yakhlu min attabi, ili ijulikane kwamba safari ya elimu haiepukani na tabu. Lianna alilma amrun adhim, amrun adhimu, kwa sababu ilmu ni jambo kubwa. Wa huwa afdalu min aljihadi inda akthari alulama, na ilmu, jambo la kujifundisha ilmu ni bora zaidi kuliko hata jihadi mbele za ulama wengi. Ulama wengi wameifasiri kwamba uzito wa ilmu unashinda hata jihadi. Wal ajru ala qadri tabi wan nasabi, na malipo yanakuja kwa kiasi cha taabu anayopata mtu. Faman sabara ala dhalika, basi mwenye kuvumilia juu ya tabu za elimu, wajada ladhatan tafuqu saira ladhati dunya, atapata ladha ambayo inashinda baki ya ladha za dunia. Na kweli ilmu ina ladha, ina raha. Wakati mwingine unaweza ukasikia kuna sehemu labda kuna minakashati, munakasha, labda kuna watu fulani wanakuja kubishana na watu fulani, lakini wewe ukawa huna wasiwasi. Kwa sababu gani? Unajua hawa wanaokataa kitu fulani watatoa hadithi fulani, na hawa wanaokubali kitu fulani watatoa hadithi fulani. Ndio eh? Kuna munakasha, labda mawahabi wanakuja kupingana na watu wa tarika, mada iliyo juu hapo labda ni maulidi. Sasa wewe kwa sababu umepata mistari, walillahi alhamdu, unapata ladha, yani ule muda wewe kama una jambo lako wafanya, kwa sababu unaona ukifika pale wale watasema kullu muhdathatin bid'a, sawa? Au watasema hapana, maulidi yanafaa. Kwa nini? Man sanna fil islami sunnatan hasana. Haya, wewe ushawahi kwenda kwenye munakasha ukakuta zaidi ya maneno hayo? Kwa hiyo ukiwa unayajua sasa, wewe waenda wafuata nini? Kama huna kazi ya kufanya huendi, unakaa unapumzika, kama kuna sehemu na kahawa yako unakunywa. Lakini sasa waenda, ngoja niende, nimesikia kumekuja mashehe kutoka, shekhe akitoka huko huko Saudi Arabia mwenyewe, lakini kama kaja hapa atakapinge maulidi, akija atasema kullu muhdathatin bid'a. Na kama kuna mtu wa kuyatetea katoka Yemen, katoka Oman, kaja hapa kufanya munakasha, naye vile vile atasema sawa eh? Kwa sasa unapata kwamba hiyo ndio ladha ya kusoma, kwamba kuna vitu ambavyo unajua kabisa kwamba huyu atakuwa kasimamia hapa. Huo ni mfano tu, ziko dalili nyingi, shawahidi nyingi, lakini maana yake ni kwamba huyu akitoa shawahidi zake, hakuna mwenye shawahidi mpya mpaka leo hii za kukataa kitu fulani, na hakuna mwenye shawahidi mpya mpaka leo hii za kuamrisha au za kuruhusu kitu fulani, bali hadithi zishasomwa za kukataza jambo na hadithi zishasomwa za kuamrisha jambo. Taawilati za katika aya mbalimbali zishapita miaka na miaka, kwamba kila mmoja aya hii kaitafsiri hivi akaipeleka kwenye maana haya, na alafu ushajua pia kwamba alikhtilafu rahma, sawa eh? Walau shaa Allah rabbuka la, kama Mungu angetaka lajaalahum ummatan wahida, watu wote angewafanya wako katika njia moja, sawa eh? Kwa hiyo huku kutofautiana huku ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari ameliweka liko. Sasa hiyo ni miongoni mwa ladha, lakini ladha zaidi ni pale itakapokuja swali mbele zako Na ukalijibu vizuri kwa munasabu wa jawabu lenyewe. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kana Muhammad ibn Hasan idha sahira layali, alikuwa akikesha usiku Muhammad ibn Hasan, wanhallat lahu almushkilatu, na ikamfungukia mishkel ili ilikuwa halijui usiku, akakesha na vitabu mpaka likamtatukia na hili na hili. Basi ilikuwa asubuhi kukicha, yakulu, anasema aina abnaul muluki min hadhihi ladhat, wako wapi watoto wa mfalme na ladha hii? Mtoto wa mfalme anaendeshwa kwenye jifarasi lililojengewa kibanda juu, mtoto wa mfalme anayekunywa kila namna ya juisi nyumbani kwao, mtoto wa mfalme anayevaa hariri aitakayo, bado hajakuwa na ladha kama ladha ninayosikia mimi muda huu. Muhammad bin Hassan asema hivyo eh? Yeye anasikia raha mno. Na wewe jiangalie, wakati umekesha ukasema hizi abiati za nahau hizi au hizi za tajwidi hizi nataka nizihafidhi, na mpaka asubuhi ukawa ukiguswa nayo tu unaona zinatiririka tu, unajisikiaje? Alafu mwenzako akiambiwa afike hata beti ya pili ameshindwa, unajisikiaje? Eh? Eh? Hebu twende hapo nani, mlango wa ghunna, twende mlango wa ghunna hapo Ismaili, moja mbili tatu, wa ghunna. Ah. Sasa hapo utakuwa na ladha kweli, hiyo ladha inayosemwa itakuwa uko nayo wewe Musa. Hebu twende. Naam, wa ghunnatun kad aujabuha abada. Sasa sio huo tu, na mifano mingine kwamba umekuja umeulizwa swali lolote, aidha ni katika nahau, aidha ni katika tajwidi, aidha ni katika fani yoyote miongoni mwa fani ambazo vile ukaweza kuijibu kwa ukweli kabisa, kuna ladha ambayo mtu unaisikia eh? Wayambaghi litalibi lilmi, na kunatakikana kwa mwenye kutafuta ilmu, alla yashtaghila bishaiin akhara, kutojishughulisha na kitu chengine, ghaira lilmi, sio kuwa ilmu, wala yuridhu anil fiqhi, wala asiipe nyongo fiqhi. Qala Muhammad ibn Hasan rahimahullah, inna sinaatana hadhihi, hakika kazi yetu hii, min almahdi ila lahadi, ni tangu ulezi mpaka mwanandani. Sawa eh? Mahadi ni kile kitanda cha mtoto mdogo, kuanzia pale akiwa mchanga anatandikiwa tambara hapa, anawekewa jingine huku kama mto, mwingine mwenye nafasi yake ya uwezo anamwekea kijisponji kidogo maalum vinauzwa vile, mwingine anafunikwa na neti yake pale. Ile yote inachukua maana ya mahdi. Wengine wanakuwa kuwa kidogo, wanakuwa wanawekewa kama bembea hivi limefungwa na nini pale ndani limetiwa kitanda nini, anakaa pale anabembezwa, bado ni mahadi vile vile. Sehemu yoyote ya kumuhifadhia mtoto na kuweza kumbembelea na kuweza mtoto kujisikia kwamba yuko katika kulelewa eh? Lakini mpaka mwanandani. Kwa hiyo kuanzia pale mtoto ni mchanga mpaka anakufa, kazi ya ilmu haitakiwi kuachwa. Faman arada an yatruka ilmana hadha saa, mwenye kutaka kuiacha elimu yetu hii kitambo kidogo, sawa eh? Mara muda kidogo tu, labda kuna jambo limemshinda limemzidi na yule alimuona eh? Akataka kufanya nini kuiacha, na iwache. Falyatruku saa, basi na iache katika saa hiyo. Wadakhala faqihu, aliingia faqihi mmoja, mwanachuoni mmoja, ala Abi Yusuf yauduhu fi maradhi mauti, anakwenda kumwamkia Abu Yusuf katika maradhi ya mauti yake. Wa huwa yajudu binafsi, na yeye ndo anatoa nafsi yake, anatoa roho yake hapo, sawa eh? Manake ni kule kuitoa roho ni idha qaraba an yukbada, pale akiwa roho inakaribia kuchukuliwa, akakutwa katika hali kama hiyo Abu Yusuf. Faqala lahu Abu Yusuf, Abu Yusuf akamwambia, kumwambia huyo alikwenda kumsalimia, ramyul jimari rakiban afdalu am rajila. Angalia, Ilmu hiyo Mwenyezi Mungu atupe na atufikishe katika daraja kama hizi. Mtu anakufa lakini kaingia shekhe, alafu wewe umekaa na shekhe masaa mengi. Ndio maana kuna sehemu tunaambiwa katika mtu aliyepata hasara ni mtu ambaye anaongozana na shekhe au anakaa na shekhe masaa chungu nzima, au kama ni safari mpaka wanafika wanakoenda, hajamuuliza kitu. Hasara kubwa hiyo, afadhali kupoteza milioni 10 kuliko hiyo hasara hiyo eh. Hasa huyu bwana pamoja na kuwa yuko katika sakaratul mauti, lakini anamuona yule shekhe. Alipofika pale shekhe, yeye anamuuliza shekhe, ramlu jimari rakiban au afdalu am rajila, kuatilia katika jimar, vikuta vile vya kule Mina kwenye ibada ya hija eh? Kutupa mawe katika vile vikuta, hali ya kuwa mtu amesimama anatembea kwa miguu au hali ya kuwa yupo juu ya mnyama, bora vipi? Falam yarif aljawaba, yule fakihi kwa bahati mbaya masala yale yalikuwa hayako hadhiri, hakujua jawabu, akanyamaza. Faajaba binafsi, Abu Yusuf akajibu mwenyewe. Amejibu jibu gani? Tutaambiana eh? Sawa eh? Nyinyi hapo tutaambiana, wale wanaosikiliza nao pia wataniambia, tawaambia eh? Sawa, sababu sije tukaitupa faida. Yule ambaye anaitaka faida tutampa. Asema msemaji mmoja, kullu ahli al-asri ghamru, watu wote wa zama hizi ni watu wa kupuuza mambo. Lugha hiyo hiyo moja tu, unaweza kusema ni wapuuzi, lakini ukaona ni ugomvi kama umewaambia watu eh. Na kusema ni watu wa kupuuza, yaani mimi nikwambie wewe bwana unapenda kupuuza, wewe wala huna shida na mimi. Naambia sio hivyo ustazi bwana, jana nikwambia wewe mpuuzi wewe eh, ugomvi utaanza, sawa eh? Kwa hiyo watu wa zama hizi ni kuna siku moja tulisoma kisa cha Abu Dujana. Tuliposoma kisa cha Abu Dujana tukasema huyu Abu Dujana huyu pamoja na kuwa tunamsoma hapa ushujaa wake vitani na mambo mengine, lakini Abu Dujana huyu ana jambo. Kwa kuwa nimelisoma hapa, bora nilitaje kabisa. Umeona eh? Nikataja Abu Dujana na kisa chake. Miongoni mwa kisa, siku moja alipata mtihani wa mashetani, majini. Ikawa usiku kama wanakuja nyumbani kwake kumkaba, anapata tabu sana. Majini wanakuja yani kumwangia, wanamkaba roho, wanamkaba pumzi, wanamkaba, wanaondoka. Akaenda akahadithia jambo lake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akamwambia, basi nenda kaandike kitabu kadhaa, nenda kaandike maandishi kadhaa, kisha ulale nayo. Akamwambia, niandike nini ya Rasulullah? Akamwambia, andika hivi. Akaanza kuandika yale aliyoambiwa na Mtume, imla, akawa anaandika mpaka mwisho. Alipofika nyumbani, akenda akayaweka yale maandishi pale alipoelekezwa kuweka. Basi alisikia usiku makelele ya mashetani, majini wakipiga kelele, ya Aba Dujana samihna samihna la naudu abada la najdu abada, haturudi tena, tusamehe, hatuji tena, tusamehe. Majini wanapiga makelele, na ikawa ndio mwisho wa kero ile alikuwa akiipata kwa majini pale. Nikawaambia basi hii ni faida basi kwa yule ambaye ataitaka, kwa sababu haya mambo yako mengi humo mitaani humo, si ndio eh? Alinijia mtu mmoja private, tena sio ya YouTube, ukasema labda watu hawana mabando. Hii ilikuwa darasa ya grupu la WhatsApp, grupu lina watu 350. Ni mtu mmoja alinipigia simu, mwalimu bwana, ile faida nipe. Ina maana darasa aliofungua darasa ni mtu mmoja tu katika watu wote. Si hatari kama ni hivyo basi, si bora tulifunge vile ile group. Lakini ni nini? Kullu ahli al-asri ghamrun, watu wote wa zama hizi ni watu wa kupuuza. Wa ana minhum, asema Ibn Wardi, na mimi pia niko katika wao. Mimi pia inawezekana kuna faida fulani nazisikia sehemu alafu nazipuuza, lakini Mwenyezi Mungu alibadilishe. Kwa hiyo jawabu aliyolisema, je, kuatilia vikuta kwa kusimama chini, kutembea kwa miguu au juu ya farasi, vipi bora? Faqihi hakujibu, lakini Abu Yusuf alijibu mwenyewe. Alijibuje? Ili na sisi kama tukijaliwa kwenda kule tufanye hivyo alivyojibu Abu Yusuf. Inshallah, kwa wale ambao watataka kujua tutaambiana eh. Wa hakadha yambaghi lilfaqih, kama hivi ndio kunatakana kwa faqihi, ayashtaghila bihi, kujishughulisha na ilmu, fi jamii awqatihi, katika nyakati zake zote. Fahinaidhin yajidu ladhatan adhimatan fi dhalika, yeye atapata ladha kubwa katika ilmu eh.
Wakila, na pamesemwa ruia Muhammad ibn fi manami, alionekana huyo Muhammad katika ndoto. Muhammad ibn Hasan amekusha kufa, watu wake wakamuota baada wafati. Fakila la, wakaulizwa kaifa kunta fi hali nasi, wakati ule roho inatolewa wewe ulikuwa unajisiaje? Faqala, akasema kuntu mutaamilan fi mas'alatin min masaili almukatab, nilikuwa mimi nashughulika na masala miongoni mwa masala ya mukatab, yule mtumwa ambaye kaandikiana na bwana wake kuhusu kuwa huru. Sasa kuna baadhi, je, ikiwa yule bwana akaambiwa ampunguzie chochote kitu, akiwa hakumpunguzia na kile kiasi kilichopungua ndio kile kile kinachomfanya mpaka leo bado awe mtumwa. Kaandikiwa 10,000 na atakiwa yule ampunguzie, kwa hiyo tukadiria angempunguzia 3,000, kapata 7,000 alafu bado hataki kumwacha huru. Je, ataachika moja kwa moja kwa kuwa ilitakiwa amsaidie yule 3,000? Na je, kule kumwachia ni wajibu au sio wajibu na nini? Basi mwenyewe na mengine katika masala ya mukata, asema hayo yalikuwa yanishughulisha mimi mpaka ikawa falam ashur bi khuruji ruhi, sikutambua hata roho yangu inavyotoka. Wakila, na panasemwa innahu qala fi akhiri umrihi, alisema mwisho wa umri wake, yasemekana wakati anataka kufa, yuko mwisho mwisho huko, shaghalatni masailu lmukatabi an listidadi lihadha alyawm, da, mambo ya mukatabu yamenishughulisha mpaka siku ya kama leo sikujiandaa nayo. Lakini hao ni wacha Mungu na ni wote ni alimul ulama, ni mashekhe, ni ulama alamilun. Akiyasema hayo anatumia majazi, tawadhu na mambo chungu nzima, sio kama sisi tukisema mimi sina lolote, una lolote kweli. Innama qala dhalika tawadhua, alikuwa shekhe anasema hayo kwa tawadhu tu, sio kwamba eti ndo hakuswali kweli, ndo hakufunga kweli, ndo hakutoa sadaka kweli, ndo hakufanya adhkari mbalimbali. Kwa la sisi tufanye ili sisi baadaye tuzidogoshe amali zetu. Ukiidogosha amali yako kubwa, Mwenyezi Mungu anaitilia baraka, inakuwa kubwa zaidi ya vile ilivyo. Ukiikuza amali yako ndogo, Mwenyezi Mungu anaiponda ponda, anairudisha chini zaidi. Amali yenyewe ndogo, alafu sasa mimi naswali bwana, alafu bwana mimi nafunga bwana, mimi Mungu anakurudisha chini zaidi. Kwa hiyo tufanye amali kubwa, alafu sisi tuzidogoshe wenyewe. Ah bwana, mimi sina neno. Ah bwana, mimi bwana. Mungu yeye anachukua anapeleka huko. Mwenyezi Mungu atujalie haya ingie kwenye mioyo yetu, tuwe ni ulamaa tena alamilin alatqiya, tena tuwe ni mukhlisin. Hiyo mukhlisina hiyo ndio tuiombe mara 10, mukhlisin mukhlisin mpaka zifike mara 10 kwa kila siku, sawa? Kwa sababu waweza kuwa na amali nyingi maskini, lakini zikawa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu, tulichoamrishwa pekee ni kumwabudu Mwenyezi Mungu tena kwa kumtakashia yeye peke yake, sio kwa ajili ibada huku wataka upate pesa, ibada hiyo wataka upate pesa, ibada hiyo wataka watu wakusifu, ibada hiyo wataka watu wakuone, ibada hiyo wataka uje umiliki magari, ibada hiyo wataka wake wazuri wote uozeshwe wewe, kwa sababu utakuwa wewe ni una sauti nzuri ya kuadhinia, au kama ni imamu una sauti nzuri ya ku